Naam, kwa majina naitwa Maalim Seif Mdee na leo niko kwenye kipindi cha maswali na majibu, na mada ya leo ni kuwa majini yanaweza kuua mtu au hayawezi. Naam Sheikh, karibu uliza swali lako ndugu yangu.
Asante. Swali la kwanza, je, jini anaweza kuua mtu?
Kiukweli wote mnatakiwa kujua kwamba jini hawezi kuua mtu. Yaani wote wa ulimwengu wote na Watanzania wote kwa ujumla mnatakiwa mjue kwamba jini hawezi kuua mtu. Anayeweza kuua mtu ni Mwenyezi Mungu pekee. Basi jini anafanya fanyaje? Basi ngoja nizungumze au niwaelezee ili mjue jini anafanya fanyaje. Jini anamchukua mtu msukule kama mchawi anavyomchukua mtu msukule, na kisha akishakuchukua msukule huku nyumbani kwenu unaonekana kuwa umekufa. Sasa huku wanazika aidha gogo au mgomba, lakini ashakuchukua msukule, wanakupeleka katika himaya yao kukutumikisha kama wachawi wanavyotumikisha, wakichukua watu msukule wanavyoenda kuwatumikisha. Kwa hiyo jini hawezi kuua mtu ila anambeba msukule. Sasa basi siku za kufa kule zikifika, wakati unatumikishwa kule, basi Mwenyezi Mungu ndiye anakuua, roho yako inatoka kule inaenda kwa Mwenyezi Mungu, lakini jini hawezi kuua mtu. Kinachoweza kuua mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Uliza swali lingine ndugu yangu.
Asante. Je, jini anaweza kumsababishia mtu kilema?
Naam. Jini anaweza kumsababishia mtu kilema. Ndio, mtu jini anaweza kumsababishia mtu kilema kwa sababu pindi majini wanapoingia aidha makubaliano aidha na wazee wako au na babu yako au na ukoo wenu, au aidha anadai kitu fulani chochote kile yatakapodai yakiacha kutimiziwa, basi yanaanza kukuloga yale majini, aidha ni upande wa miguu yanakuloga na paralyze miguu, au upande mmoja wa mwili na paralyze upande mmoja, basi yanakufanya kuwa kilema moja kwa moja kama hayashughulikiwa. Sio kilema tu, yanaweza kufanya hata kuwa koma au ya kufanya hata kuwa kichaa, yanaweza kufanya vitu vingi sana tofauti tofauti majini. Kwa hiyo nafikiri umenielewa. Karibu uliza swali lingine ndugu yangu.
Asante sana. Je, jini anaweza kumzuru mtu bila sababu?
Hapana. Majini wanaoweza kumzuru mtu bila sababu nafikiri ni majini wawili tu ambao wanaweza kumzuru mtu bila sababu yoyote ya msingi. Majini hawa wawili wanaweza kumzuru mtu bila sababu ya msingi, niseme ni jini mahaba. Anaweza akamtamani mtu akaenda akamuingilia bila sababu, akaanzisha naye mahusiano bila sababu, au jinamizi anaweza akaja akakukaba usiku ukiwa umelala bila sababu. Maana watu wengi wanasumbuliwa waga na majinamizi. Anaweza akaja akakukalia hata kama umelala mwenzako, huwezi hata kunyanyua kidole hapo, au huwezi kumsemesha mwenzako uliyolala naye. Hao ndio majini wanaoweza kumdhuru mtu bila sababu, lakini majini wengine wote hawawezi kumdhuru mtu bila sababu, kwa sababu tunatembea nao, tunaishi nao katika dunia moja tu hii hapa, wote tunaishi nao, ila wao wanatuona, sisi hatuwaoni. Kwa hiyo wakikutana sisi wanasemezana, wapisheni vipofu hao wapite, kwa maana tunaishi nao katika dunia moja. Ni maana kama wangeweza kutuzuru bila sababu tungezurika sana. Kwa hiyo nafikiri umeelewa.
Asante. Swali lingine.
Naam.
Je, jini anaweza kuishi ndani ya mwili wa mtu na huyo mtu akaendelea kuishi na kuendelea na kazi zake?
Ni swali la msingi sana umeliuliza, na ni swali la muhimu sana ambalo linasumbua watu wengi, na watu wengi wanasumbuliwa sana na vitu kama hivyo. Niseme hivi, jini hawezi kuingia ndani ya mwili wako wewe ukabaki ukiwa umesimama. Jini kama atakuwa ameingia ndani ya mwili wako, basi automatic wewe utakuwa umeenda chini, umedondoka chini, uko chini, basi natumia ule mwili kwa sababu ya kuongea mambo yao. Lakini ukishaona mtu kasimama anakwambia mimi nimeingiliwa, niko na jini limeniingia ndani yangu, basi ile jini liko pembeni linafanya kucontrol ule mwili kwa nani, kwa nguvu zake tu, lakini likimuingilia basi huwezi ukasimama. Maana unashangaa mtu akiwa amedondoka ameingiliwa na jini, unaweza kashangaa anapindishwa mdomo, mara anapindishwa macho, mara macho anatoa mwanga kabisa, aliyakuwa wewe mwenyewe uliokuwa hapo unaweza ukamkimbia mtu huyo. Lakini watu wengi wanakuambia mimi nina jini wangu kaniingilia, anasema hivi, mara jini fulani. Watu wanadanganya watu kipindi ambacho si cha, yani kiasi ambacho si cha kawaida, hali ya kuwa watu wengi wanaenda sehemu tofauti tofauti kwa waganga, anakuambia mara jini yangu kapanda nataka hivi hivi, huyu anakuambia mara jini yangu kapanda nataka hivi hivi, kasimama yuko Anatakiwa aende chini mtu yule, na utamuona atakuwa anapitishwa mdomo, na jini haliwezi kutumia ule mwili sawa sawa. Atakuwa mara anapinda mdomo, atakuwa mara macho yanaenda upande, mdomo unaenda upande, macho mara unashangaa muda mwingine yanawaka, kwa sababu jini haliwezi kumiliki ule mwili na kutumia sawa sawa, kwa sababu sio mwili wake. Lakini watu wengine unajua, amina bwana, mimi nakwambia, mimi natembea na namba zangu za mchungaji hapa pembeni, kwa sababu jini yuko na mimi muda wote, akinani akipanda hapa nampigia mchungaji. Wataliwa kuwa watu wengi sana wanaliwa, watu wengine hivyo, maana niko na namba ya shehe, jini akipanda hapa na jini hawezi kukuingilia wewe katika mwili wako alafu ukabaki kuwa umesimama. Hapana, hapana. Jini kama atataka kukupa taarifa ili ubaki umesimama, atakuwa yuko pembeni pembeni tu hapo anakupa taarifa, basi utakuwa umebaki umesimama. Nafikiri watu, nitoe mfano mmoja ili watu waelewe zaidi. Samahani, lakini kutoa mfano kwa sababu uko nje ya mada kidogo. Samahani.
Ruhusa tu.
Automatic unaweza ukashangaa, unatakiwa kujua kwamba uko kitandani. Watu wengi huaga wanatakiwa na jinamizi. Nisitoe mfano wa jinamizi. Jinamizi pindi anapokamata pale uko kitandani pale, huyo ni jinamizi, tena hana nguvu kubwa. Anapokamata uko kitandani pale, huwezi hata kutoa sauti kumsemesha mtu aliyeko jirani yako. Ulilala naye kitanda kimoja, huwezi kumgusa au kunyanyua mkono kumgusa. Je, jini ambaye mwenye nguvu zidi ya yule jinamizi akikuingilia utaweza kusimama? Huwezi hata kucontrol mwili wako. Kwa hiyo watu wanadanganyana. Mimi bwana hapa jini wangu kapanda, mara nataka pesa, mara nataka sijui kitu gani, mara jini fulani, mara yuko hivi, mara yuko ni. Wazazi wanahangaika kwenda kwa waganga wanaliwa, wanahangaika kwenda kuombea watu wanaliwa pesa zao, wanahangaika, wanauza vitu mpaka wanamaliza, hali ya kuwa yule jini yuko pembeni. Jini huyo, watu wengi naomba muelewe jambo hili. Jini akimwingilia mtu, mtu hawezi kusimama, stress lazima aende chini, na utamuona tu, kwa sababu hata mkono wake au mguu wake unaweza kugeuzwa nyuma kuja mbele, au macho yake yanaweza kugeuzwa upande, mdomo wake unaweza kuenda mwingine ukaenda pembeni, mwingine ukaenda hivi, macho yake atakuwa na yaani nitakuwa nafanya vitu vya ajabu katika mwili ule, wewe mwenyewe utajua kabisa huyu mtu hayuko sahihi. Lakini watu wengi wanakuwa wanadanganya watu, na mtu anaishi na jini katika mwili wake utamuona kadhoofika kiasi ambacho si cha kawaida. Tena huyo sio kwamba anaishi naye, anaingia kwa muda na kutoka, anaingia kwa muda na kutoka. Basi mtu huyo ukimuona wewe mwenyewe hutomtamani kwa sababu kadhoofika. Lakini unamwangalia mtu kanona kabisa, anatembea kwa mimi na jini ananiingilia. Jamani, hasa wanaume ndio wanadanganywa sana, wanaume wanadanganywa sana na wake zao, hali ya kuwa wanatakiwa njia ya kutapeliwa na kuchomolewa pesa ili ziende zikatumika katika mambo tofauti tofauti. Mimi nataka niende bwana nifanye hivi, nikaombewe, nifanye hivi, sijui nikasomewe, sijui nikatibiwe, hali ya kuwa wengi wao, samani, lakini nikisema haya kidogo, wengi wao wananyang'anywa wake kwa njia hiyo. Kwa hiyo fungukeni akili. Wengi wao wananyang'anywa wake kwa njia hiyo. Kwa hiyo kwa maana nikisema hivyo namaanisha hivi, waganga wengi sasa hivi ni matapeli. Sasa kama ni mtapeli, si unamkabidhi mke wako anamwambia mimi na jini fulani nakuombewa, haja bwana hilo jini, hana hilo jini.
Asante she.
Tena samahani, lakini nimetoka nje kidogo.
Na swali lingine linasema hivi.
Naam.
Je, jini ana uwezo kuliko binadamu?
Hebu uliza swali lako vizuri.
Je, jini ana uwezo, ana ujuzi kuliko binadamu?
Hapana, jini hana ujuzi kuliko binadamu. Hali ya kuwa nitatoa mfano ili watu wajue jini hana uwezo kuliko binadamu. Majini hawana uwezo kuliko binadamu kwa sababu binadamu aliumbwa akafundishwa vitu vyote vya duniani, hali ya kuwa jini ya kufundishwa, maana majini ni miongoni mwa malaika.
Ujuzi.
Ndio maana wakaambiwa msujudieni Adam kwa sababu anajua msiyoyajua. Basi Adamu alifundishwa vitu vyote, ndio maana akaenda akawatajia malaika pale, ndio maana akaambiwa msujudie, ila Ibilisi akakataa, ndio maana akalaniwa na akashushwa duniani pamoja na Adamu. Kwa maana sisi ni ndio mahalifa wa dunia, ndio tunajua kila kitu. Jini tu anaweza kujua kitu kinachokuja kabla hakijafika. Na kama ungelikuwa unajua vitu vyote, ingelikuwa patashika kwenye dunia yetu tunaishi nao, ingekuwa kazi kweli kweli, kwa sababu wao wameumbwa na ulimi wa moto. Ina maana moto unawaka, anachukua juu, anaumba na ulimi wa moto, kwa maana wana uwezo wao mkubwa ambao ni tofauti, lakini hawajui kitu kama tunavyovijua, na hawana akili ya kufanya kitu kama hujamfundisha. Ina maana anatumia nyota, ndio maana anafundishwa na nyota ili afanye vitu tofauti tofauti. Nimelichambua hilo katika ukurasa wangu wa YouTube. Uliza swali lingine, ukiingia kule unaweza ukayaona ushe.
Haya, asante. Na swali la mwisho hapa.
Naam.
Je, jini anaweza kufa?
Kiukweli nicheke kidogo, lakini samahani kwa kucheka kidogo, samahani. Sio kama nikicheka hiyo nimedharau, nataka kujibu. Unajua watu wengi sana au Watu wengi duniani kwa ujumla wanajua majini hawafi. Majini wanakufa na majini wanazaliana. Ila kama yuko katika ukoo walikula enza amini katika ukoo wao, waliingia makubali katika ukoo wenu, ina maana wanarisishana. Wale majini wakifa, watoto wao wanakuja wanaendelea kufanya kazi pale, wanarisishana. Ndio maana wanasema jini wa babu yako alikuwa anakudai, sio kwamba wafi ni yule yule, wanakufa, ina maana wanazaliana, wanaendelea kurisi pale. Kwa hiyo mjue kabisa watu wote kwamba majini wanakufa kama sisi tunavyokufa, tunazaliana na kufa, na wanakufa hivyo, ni viumbe. Na tena niwaongezee lingine, hakuna jini na ujanja wako pamoja na kuumbwa na ulimi wa moto, lakini hawezi kupenya katika mbingu na ardhi, hawezi kupenya. Ni kama sisi tulivyo, hawezi, hana ujanja huo. Mashallah, ndugu yangu, kama una swali lingine uliza.
Hapana, nimemaliza.
Nikifika hapo, kama kuna mtu mwenye maswali zaidi, basi nitataja namba yangu ya simu. Utapiga simu namba 0654 41 28 86, 0654 41 28 86. Asanteni na karibuni sana.